Ndio.
Maana yake wewe haukujua taarifa yote juu ya bwanao.
Ndio.
Taarifa ya bwanao ulikuja kuhadisia.
Ndio.
Mama mdogo wako unamjua jina? Mama mdogo wako
Anaitwa Agata.
amewahi kuhadisia challenge hii iliyotokea uliokuwa nayo wewe na yeye amewahi kuipata? Leo kuambia.
Aliwahi kuniambia.
Kwamba changamoto uliyoipata wewe yeye aliwahi kuipata.
Aliwahi.
Yaani changamoto uliyokupitia wewe hiyo ya kwenye uzao na yeye iliwahi kumtokea, aliyokuambia.
Ni kweli aliniambia. Aliniambia.
Mungu ananiambia hiyo ni spirit ambayo ipo kwenye familia upande wa kike, yaani upande wako wewe wa mama yako, si tatizo kwa mume wako.
Ni kweli mchungaji.
Na nisikie vizuri, hiyo roho imekuwa ikitokea upande wa familia ya mama yako.
Ni kweli. Kweli.
Ndio maana nikasema ngoja nikae, kwa sababu issue yako ni nzito, mpaka ninapoongea napambana na mizimu. Yaani siongei level ya kimapepo na majini, haya madogo tu. Naongea level za mizimu. Na huo tabia ya mizimu huwa haikai kwenye macho ama kwenye kiganja, yanakaa kwenye damu. Kwa hiyo vita tunayotaka kuivaa sahihi sio vita ya kitoto kwa ajili yako.
Kweli.
Ndio maana nikasema kanisa likae wapi? Chini. Kwa sababu hiyo spirit unayofuatilia sio jini ambalo lilikufaa. Sio ambalo lilikwanza. Ni kitu ambacho kiko kwenye mizizi ya familia ya upande wa mama yako. Kama dada ulihadisia hizo habari? Ulihadisia?
Hapana.
Uliambia?
Sikuweza kukuona, nimekuja kwa mara ya kwanza.
Leo ndo mara ya kwanza.
Ndio.
Leo ndo mara ya nini?
Ya kwanza.
Au kuna mtu kanisani kumalizia hizo habari tunazoziongea?
Hamna kabisa, hapana.
Tikisa jirani yako, mwambie anaitwa Father Enock Mwamposa. Dada, wewe, wo Kiswahili wa ni nani? Wa kwenye maisha yako wa ni nani? Wewe. Ameitwa no neno W A ni nini?
Walter.
Eh? Ni nani huyo?
Walter. Mume wako.
Mume wako anaitwa Walter.
Ndio. Walter. Ndio.
Naona mwishoni kabisa inaitwa M. M ni nini?
M ni Mlai.
Mlai. Mume wako anaitwa nani?
Ndio. Walter Mlai.
Ninaona Mungu anaenda kumuinua mume wako. Ninaona sijui Ninaona huyo M simjui na sijawahi ona. Mungu ananiambia anaenda kumuinua. Ingawa adui, ingawa wewe ndio utasababisha ainuke.
Amen.
Wewe utasababisha ainuke.
Hai.
Kwa nini? Kwa sababu moyo wako bado una kama bado kuna vitu umemwekea mafutofuto mume wako, kwa sababu the way anavyokufanyia vitu, sitaki kujua ni vitu anakufanyia, lakini kuna vitu anakufanyia wewe unavijua.
Amen.
Unanielewa mama, unielewe?
Nakuelewa.
Mama, unanielewa ama unielewi?
Nakuelewa.
Kuna vitu kama anakufanyia sitaki kuvisema, sasa sivioni, nasikia tu Mungu ananiambia kuna vitu anakufanyia. Sijui kitu gani. Sijui kitu gani. Na mume wako kuna wakati anakuwa mkali kwa watoto wako.
Ni kweli.
Yaani watoto wako una watoto watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Ni kweli. Ni kweli.
Sijaona watu wanampatia Yesu makofi. Somebody say yeah, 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 yeah. Ninasikia sauti, mkono wa baraka wa Bwana uko juu ya watu. Pokea baraka njema juu yako. Pokea kibali kipya juu yako. Pokea heshima mpya juu yako. Pokea mafanikio mema juu yako. Pokea kuoa na kuolewa. Pokea amani kwenye maisha yako. Pokea heshima njema. Pokea kuinuliwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali like, kisha bonyeza alama nyekundu subscribe, bofya kengele